Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na swala la usajili, ambapo Simba kupitia kocha wao Robertinho tayari ameshapewa majukumu ya kuanza kuwatafuta wachezaji ambao kwake yeye anaona watakuwa bora na msaada ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamedhamiria kufanya vizuri msimu huo. Kwa hiyo mapema tu wameanza kutafuta wachezaji ili mapema wakusanye na kuweza kwenda kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu ambao Simba wanaamini watakwenda kuwa tishio zaidi barani Afrika, kwa sababu tayari kocha Robertinho Oliveira ameshaona ni wapi pa kufanyia maboresho ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari zikufikia ni kwamba kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umletee beki mmoja wa katikati ambaye atakuwa akisaidiana na Onyango na Henock Inonga Baka Varane, aletewe kiungo eneo la kiungo pale, aletewe viungo wawili, mmoja mzawa mwingine mgeni, na upande wa mawinga basi winga ya kulia ama winga wa kushoto aletewe winga mmoja ambaye atakwenda kusaidiana na baadhi ya mawinga ambao wapo, na kama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth ataondoka, basi ameomba aletewe mshambuliaji mwingine, lakini anaamini kikosi chake ni kikosi bora na anaendelea kukisuka vizuri. Sasa habari zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kutua kwa beki Kisiki, beki kitasa kutokea Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Nathan Idumba Fasika. Nathan Idumba Fasika ni pacha haswa wa Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakiitwa katika timu ya taifa ya DR Congo, ambapo tunashuhudia katika timu hiyo ya taifa basi mchezaji Nathan Fasika Idumba yeye kwa upande wake anavaa jezi nambari 4 na huku Inonga akivaa jezi nambari 5. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wawili hawa ni pacha ambayo imekamilika na hata kiuchezaji wao basi wanacheza vizuri. Nathan Fasika anakaba kweli kweli na Enoki anakaba kweli kweli, hata ukiangalia style ya nywele zao zinafanana. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hawa wameweza kujiweka katika pea yao. Kwa hiyo Simba wanataka kwenda kumshusha mchezaji ambaye kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni katika klabu aliyopo. Nathan Fasika Idumba kwa sasa yupo katika klabu ya Cape Town City. Cape Town City inashiriki ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini almaarufu kama DStv, na mchezaji huyu tunaona kwa sasa malengo yake anahitaji kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na Cape Town City wameshindwa kufuzu. Kwa hiyo kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni na mchezaji huyu ameweza kugoma kusaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Cape Town City. Kwa hiyo za ndani kabisa hii inatokana na ushawishi ambao Simba wameweza kuweka kwa mchezaji huyu kutaka kuinasa saini yake. Kwa hiyo za ndani kabisa Henock Inonga Baka Varane ndiye anayehusika kulisuka dilili kuweza kumshawishi mchezaji huyu ajiunge na miamba ya soka hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club. Ukiangalia mchezaji huyu bado ni damu changa, umri wake unaruhusu kuendelea kucheza zaidi, kwa sababu ukimwangalia Nathan Fasika Idumba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine kwa sasa ana umri wa miaka 24, alizaliwa tarehe 28 mwezi Februari 1999, na mchezaji huyu tayari ameshaanza kuitwa timu ya taifa ya Kongo. Tunajua ni vigumu sana kupata namba katika timu ya taifa ya Kongo, lakini ndio hivyo, beki huyu ameweza kuonyesha kiwango sahihi na malengo yake msimu ujao ni kucheza ligi ya mabingwa na Cape Town City hatuweza kushiriki. Kwa hiyo yeye malengo yake ni kutua kwa miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Na ikumbukwe mchezaji huyu mpaka sasa kunako ligi kuu ya nchini huko Afrika ya Kusini DStv Premiership ameweza kucheza mechi 7 tu, lakini hapo katikati alipata majeraha, lakini kwa upande mwingine amefunga goli moja, na katika mechi 7 hizo ambazo ameweza kucheza, wastani wa dakika ambazo ameweza kucheza ni 71%. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata muda wa kucheza sana sana, na ikumbukwe mchezaji huyu si kaanzia kuchezea Cape Town City, lakini akiwa Kongo alicheza FC Saint Eloi Lupopo, na mara baada ya hapo Akaweza kujiunga na miamba ya soka Cape Town City mnamo msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo 2022 2023 mkataba wake unaelekea ukingoni na hayuko tayari tena kusaini katika klabu hiyo. Na yeye pia ameweza kuambia uongozi wa Cape Town City anaomba wamruhusu kuondoka kwa amani kwa sababu tayari ameshapata timu nchini Tanzania ambayo ni Simba Sports Club. Na ikumbuka katika timu ya taifa ya Kongo alianza kuchezea tarehe 17 Januari 2021 mpaka sasa amecheza mechi 15 katika timu ya taifa ya Kongo akifunga goli moja, ambapo mchezaji huyu anakaba kweli kweli, ndio maana namfananisha na pacha moja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. E bwana, nenda eneo la comments kwa upande wako usajili huu unaunga mkono kwa asilimia ngapi eneo la beki wa katikati kuachana kwa Simba kwa Mohamed Ouattara Momo na kumchukua beki huyu, wewe unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment kwa comment hapo. Asante, bye bye.